Ukidedi wabaki hapa duniani. Hiyo ni kitu yenye nime experience, hauendi mahali. Ok, sijui sana lakini nashuku pepo iko hapa hapa duniani na moto uko hapa hapa duniani. Wako wenye wanajua na wenye wengi hawajui, lakini kitu yenye naeza ambia nishawahi dedi na nikarudi hapa hapa duniani. Unaweza kataa kudedi unless mwili wako umechoka ama kuna watu wamekukamia sana wanataka kunywa supu. Ndo ukidedi wataenda kuzika mgomba, wewe ubaki nao hapo hapo kama msukule wafanyie kazi. Lakini ukidedi wabaki hapa hapa duniani. Kama huo mkasa wa hiyo shule fulani girls, huo mkasa free them girls man, hawana makosa. Kama kuna watu wa kushikwa ni huyo headmaster ama mwenye hiyo shule. Hiyo kitu ni kafara. Sasa it's either ubaki na mwili wako ama ubaki soul tu wazunguka zunguka huko nje. Lakini mi ni mtu mwenye nilikataa na mwili yangu, mi nabaki na mwili wangu mpaka ile siku utachoka ndo nitaukataa na hapo ndo nitakufa. Lakini sio mimi, huu mwili ndo utakufa. Wanielewa? Lakini kwa sahii nikiwa kijana mdogo sahii siwezi kufa. Siwezi acha mwili yangu na bado iko na nguvu, wanielewa? Shit like that. Siwezi, usiogope kifo. Labda mwili wako watake kuharibu mwili wako mpaka utoke nje ya mwili wako, kama vile waizi wanavyofanywa. Sio rahisi, unaweza zikwa hai sasa hivi. Sijui kama mwanielewa.
Na huo ni utaratibu wa kawaida sana pindi tu mtu atakapoahidi kitu na akashindwa kutekeleza. Uliahidi